Ali Kibarabara, kijana wa miaka 24 kutoka kijiji cha Jombe, eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, anauguza majeraha ya shoka kwenye mbavu katika hospitali ya Maragua baada ya kuvamiwa na kundi la vijana sita siku ya Jumapili. Ali anaeleza kuwa alivamiwa na kundi hilo baada yake miongoni mwa wengine kuvamia na kuharibu mitungi pamoja na matenki yanayotumika katika kupikia pombe haramu katika kijiji hicho.
Tukarudi mahali tunakaaga kwa kinyozi. Tukiwa tumekaa hapo, kulikuja nduthi mbili zikiwa zimebeba watu watatu, watu watatu na mwenye kazi. Hapo ndipo walinishikia na akanipiga na akanikata na shoka.
Tulizuru kijijini ambako tunampata mamake Ali miongoni mwa wanakijiji wengine wanaoishi kwa hofu ya kuvamiwa na wale wanaokisiwa kuuza dawa za kulevya katika kijiji hicho.
Na mimi ni mama yake huyo kijana. Huyo kijana alikatwa na hapa nyuma na shoka na ako hali mbaya. Kwa hali mbaya. Sasa naomba serikali wachukue hatua.
Vijana katika kijiji hiki wanatueleza wanavyojihami kwa panga kila wakati ili kukilinda kijiji kutokana na uvamizi wa aina yoyote, kwani tayari vijana wawili zaidi wamekumbana na uuzaji hao.
Si ya kazi, hii ni ya security. Hii ndio bunduki yangu kwa sasa, kwa sababu akikupata kwa barabara kama uko na grudge na yeye anakukata, na ako na vijana wengi hapo, uwezani ukiwa peke yako.
Mariam Muthoni anasikitika kuwa waume katika kijiji hiki wamezamia katika ulevi huku wakiacha majukumu ya nyumbani.
Bangi, hiyo pombe, tuseme kweli, kusema kweli, wazee wetu hata vijana wetu hatuna. Juu wakitumia hizo vitu, wakiingia kwa nyumba kutoka kukunywa hizo vitu, wanalala kwenye viti. Kwa hivyo hatuna begu, begu hakuna.
Wanakijiji hawa pia wamelalamikia kuwa wauza dawa hawa wamekuwa wakiwatumia vijana katika kuuza bangi kisha kuwalipa kima cha shilingi 200.
Kwa hivyo ile kitu tungeomba ni tuongezewe security na hawa machifu na assistant chief wapewe askari ma AP wao wakiwataka, wakienda kila mahali wanaenda na wao.
Mbunge wa Maragua Mary Waithera amesikitika ongezeko la ukosefu wa usalama katika eneo hili, akiirai serikali kufanya mabadiliko ya maafisa wa kituo cha polisi cha Sabasaba na kuwakamata wahalifu hao kwa siku 7.
Sasa hao vijana ambao hawaendi shule wa form 1, 2, 3 ndio wanatumika, wanapatiwa 200 jioni, nao ndio wanapatiwa hii bangi na pombe ikiwa imefungwa na tumakaratasi kuuza. Kwa hivyo tunasema enough is enough, either tuondolewe hawa, na tumepeana ultimatum ya siku 7. Kama si hivyo, wamama wote ambao ndio tunajua uchungu wa mzee na uchungu wa mtoto tutatokelezea, ndio tuende tukaandamane tuone hiyo maneno ni aje.
Alfred Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.